Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nizungumze na wewe maneno machache ambayo yatakusaidia na yatakuwa ya muhimu sana kwako endapo utayasikiliza. Kuna wakati unapaswa kunyamaza kimya ili umpe Mungu nafasi ya kukupigania. Na nilisema tena kwamba kuna wakati unapaswa kupigana vita vyako kwa ukimya, yaani unyamaze kimya. Okay, ishara unaponyamaza ni kiashiria mojawapo kwamba unampa Mungu nafasi ya kukupigania. Lakini unaposhindana wewe kama wewe, ni ishara mojawapo kwamba ni sawa na mtu unayemnyima Mungu akikupigania, unaonyesha ishara ya kwamba una nguvu na unajiweza. Hatukatae kwamba yapo mambo ambayo yanakulazimu uongee, lakini pale unapoona inakulazimu sana uongee, mpe Mungu nafasi aseme yeye. Unapoona vita vimeinuka, usitumie nguvu kubwa kushindana katika ulimwengu wa damu na nyama. Tumia nguvu kubwa kumpelekea Mungu mashtaka, kumwambia Mungu, ingilia vita vyangu kati. Usitumie nguvu zako kushindana, kupigana vita, maana kushindana na mwanadamu mwenzako ambaye pia kuzimu inamtumia ni ngumu sana pia kuweza kumshinda katika ulimwengu wa damu na nyama, ni ngumu. Tumia nguvu ya rohoni kupigana vita, si nguvu ya mwilini. Pigana vita vyako kwa kunyamaza kimya na kumweleza Mungu kwamba akupiganie. Usitumie nguvu kubwa kupigana vita wewe kama wewe. Mpe Mungu nafasi. Usiwe msemaji katika vita yako. Mpe Mungu nafasi awe msemaji mkuu. Katika vita yako usihukumu. Mpe Mungu nafasi, hahukumu yeye. Usijengee watu chuki. Usijengee watu uadui. Mpe Mungu nafasi, atawaonyesha kwamba ni nani na amekukusudia lipi. Katika vita yako usiwe mwongeaji sana. Tumia ukimya kupigana vita vyako. Nyamaza kimya. Mpe Mungu nafasi ya kupigania.